Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya story ambayo ipo inasumbua huko mtandaoni, discussion zimekuwa ni pana kidogo, ni hii inayohusu Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kadhalika Rais Daktari John Pombe Magufuli na wabunge wa upinzani kwa maana ya Halima James Mdee wa Kawe Dar es Salaam, wa Ubungo Saidi Kubenea Dar es Salaam, na vile vile mbunge wa Kibamba pale kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wote hawa watatu. Paul Makonda alisimama mbele ya Mheshimiwa Rais Magufuli wakati rais akipokea ndege ile mpya iliyotua hivyo juzi, akasema kwamba wabunge wa upinzani ni wezi na wanakula fedha za walipa kodi bila kulipa kodi, wanakula fedha za walipa kodi bila kufanya kazi. Hasa kauli ile bwana imekuwa kama msumari kwenye mioyo ya wabunge hawa wa upinzani. Mmoja wapo ni John Mnyika ambaye amejitokeza kwenye mtandao wake wa kijamii na kuanza kujibu mapigo juu ya kauli hiyo. Na alichokifanya ameenda kwenye, kuna taarifa iliyochapishwa na Jamii Forum kama nilivyokuambia, inaeleza kwamba Paul Makonda kama akanukuliwa hivi: wabunge wa majimbo ya Kawe, Kibamba na Ubungo ni wezi, wanakula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Amesema mwaka 2015 walifanya makosa kuruhusu watu kuwa wabunge. Unaona bwana watu hao sasa, alafu ikaa kama amesisiwa Halima Mdee, John Mnyika na Saidi Kubenea. Hasa taarifa hiyo John Mnyika akaichukua akaiweka kwenye, kama anataka anaijibu sasa kwenye mtandao wake jamii wa Twitter kwamba Marais Magufuli na Jakaya Kikwete wote wanatambua hadharani kazi ninayofanya ya kuwakilisha wananchi wapate maji. Unaona eh? Anataka wananchi wasahau kuhoji kwa nini mabilioni ya ndege yao yapo. Unaona bwana eh? Akasema, akazungumzia swala la katiba mpya, maendeleo hayapo vipi majimbo ya CCM Dar es Salaam. Anahoji sasa huyu John Mnyika, ndicho alichokijibu kwamba marais Magufuli, kwa maana rais ambaye yuko madarakani hivi sasa, na Jakaya Kikwete ambaye alipita, anasema wote wametambua hadharani kazi inayoifanya ya kuwakilisha wananchi wapate maji. Yaani anataka wananchi wasahau kuhoji kwa nini mabilioni ya ndege yapo lakini ya katiba mpya maendeleo hayapo, vipi majimbo ya CCM Dar es Salaam? Anahoji sasa John Mnyika huyo. So far John Mnyika akaona hiyo haitoshi, akazidi kuandika kitu kingine. Anasema Februari 2019 manispaa chini ya Meya Ubungo ikaingiza kwenye bajeti yake na Julai 2019 ikapitishwa bungeni. Tunaendelea kufanya kazi ya wananchi kuihoji serikali, fedha zote ambazo ni kodi zetu zitolewe, ujenzi uharakishwe. Sasa John Mnyika bado anaendelea kupambana na hili swala, anaenda kwenye tweet na kuendelea kusema kwamba hili ombi nilishakupatia Rais Magufuli Disemba 2018 tulipokutana jimboni Kibamba. Zaidi akaongeza nyingine, anasema Februari 2019 manispaa chini ya meya wa Ubungo ikaingiza kwenye bajeti yake na Julai 2019 ikapitishwa bungeni. Tunaendelea kufanya kazi ya wananchi ya kuihoji serikali, fedha zote ambazo ni kodi zetu zitolewe, ujenzi uharakishwe. Tunaendelea, anasema tutaendelea kufanya kazi ya wananchi ya kuihoji serikali, fedha zote ambazo ni kodi zetu zitolewe, ujenzi uharakishwe. Unaona bwana eh? Sasa unachotaka kukifahamu, pamoja na Mheshimiwa Rais Magufuli kukubali ombi la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hospitali kubwa ya wilaya ya Ubungo itajengwa ili kurahisisha huduma za afya kwa wananchi wa Ubungo na Dar es Salaam. Meya wa Ubungo anaitwa Boniface Jacob, yeye alijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kutaka kupingana na hiki ambacho kilisemwa na Makonda na Mheshimiwa Rais kwa kueleza kwamba tayari yeye ama manispaa yake ilishatenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ambazo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemwomba Rais John Magufuli kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Ubungo zilishatolewa siku nyingi na serikali. Jacob anatoa maelezo hayo muda mfupi tu mara baada ya Makonda kumwomba Rais Magufuli kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali, kwa maelezo kuwa wakazi wa wilaya hiyo wanalazimika kwenda wilaya ya Kinondoni kusaka huduma. Tupe nafasi kidogo Makonda, umsikie alivyokuwa anaomba, alafu tuendelee na meya kidogo.
Mbaya sana, tuna majimbo matatu tulikosea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam: jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Wabunge hao, Mheshimiwa Rais, si tu kwamba Watumishi wa wananchi, lakini pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Nikikuomba eneo moja tu, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na ina wabunge wawili na ina meya wa upinzani. Hawawezi kuja kwenye shughuli yoyote ya maendeleo. Wangeweza kufika hata kwenye shughuli ya leo wakawa sauti ya wananchi wa Ubungo, lakini hawawezi. Na mimi kwa sababu umeniteua kuwa mkuu wa mkoa, naomba nipaze sauti na kutoa kilio cha wana Ubungo. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usikie kilio chao. Mheshimiwa Rais, Ubungo ni wilaya ambayo haina hospitali ya wilaya, na wananchi wa Ubungo wanalazimika kuja kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya ya Kinondoni, wakati wabunge wao hawajawahi kutoa hata shilingi, hawajawahi kumbana waziri, hawajawahi kujenga hoja kwenye manispaa ili wawe na bajeti ya kujenga hospitali ya wilaya, hawajawahi kuja kwenye mkoa kupitia RCC kujenga hoja hospitali ya wilaya. Wana Ubungo afya zao ziko matatani, wabunge wao wameingia mitini. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, moja tu, naomba unisaidie bilioni 1.5 niwajengee hospitali ya wilaya wana Ubungo.
Hapo baadaye. Sasa kwa maelezo ya Meya Jacob anasema Rais Magufuli leo nimemsikia ukijibu Makonda kuwa unatupatia watu wa Ubungo shilingi bilioni 1.5 za ujenzi wa hospitali ya wilaya baada ya Makonda kukuomba. Rais, na kukumbusha wewe na wasaidizi wako wote kuwa Februari 28, 2019 Baraza la Manispaa ya Ubungo lilipitisha shilingi milioni 84 kuwa bajeti ya mwaka 2019-2020. Katika bajeti hiyo manispaa tulitenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na tukaiomba serikali kupitia ruzuku za miradi ya maendeleo mnazotushushia mtuletee shilingi bilioni 1.5. Jacobo anasema Julai 2019 bunge lilipitisha bajeti ya Wizara ya TAMISEMI yakiwemo maombi ya fedha zote, ile ya wilaya na zile za mapato ya halmashauri. Julai hiyo wakati tunafunga mkutano wa mwisho wa mwaka 2019 2018-19 katika baraza la madiwani, nitakushukuru Magufuli na serikali kuu kutushushia shilingi bilioni 3. Fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya halmashauri, kwamba shilingi bilioni 1 ya ujenzi wa kituo cha afya Kimara mwisho na hizo shilingi bilioni 1.5 za ujenzi wa hospitali ya wilaya. Jacobo anasema Makonda ameomba fedha ambazo tayari Rais Magufuli alikuwa ameshazifanyia kazi. Leo si unaona Makonda kakuomba tena kitu kile kile ulichokuwa tayari umeshakifanyia kazi na kukipatia ufumbuzi, anasema Jacobo. Sasa basi, mtu ambaye atakamilisha habari hii na inabidi sasa ndo yeye tumuelewe, itabidi akamilishe mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, kwa sababu kimsingi kwa ishu hizi kama za hospitali na mambo mengine ni swala la kiserikali likishirikisha idara tofauti, lakini msimamizi mkuu wa swala hilo ni mkurugenzi. Sasa mkurugenzi naye amejitokeza mbele ya vyombo vya habari na kutolea ufafanuzi, niseme ni wa mwisho, juu ya mvutano huu wa kwamba fedha zilishatolewa, bajeti ilikuwa ishatengwa, RC Makonda kaomba tena na nini na nini na nini na nini. Huyu hapa mwanamama huyu wetu mpendwa akitupa ufafanuzi zaidi. Alafu mwisho nitakupa nafasi ya kumsikiliza rais alivyokubali ombi la Paul Makonda. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment na kupakua application ya Gilly Bonny Online TV kwenye Play Store.
Ni kufafanua mambo mawili ambayo naamini kwamba ni vyema nikayafafanua ili ndugu waandishi muweze kuyatoa kwa umma. Jambo la kwanza, Manispaa ya Ubungo katika bajeti yake ya mwaka wa fedha 19/20 bajeti yake ya mapato ya ndani ni bilioni 18.4. Katika bajeti hiyo halmashauri ilitenga milioni 710 tu kwa ajili ya sekta ya afya. Naamini mmepata mkanganyiko tangu jana kuhusu maneno yanayoendelea mtandaoni. Nikiri kwamba kwa manispaa ya Ubungo kwa sekta ya afya Tulitenga milioni 710 kwa ajili ya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza kati ya hiyo milioni 710 kwenye mapato ya ndani, tulitenga milioni 250 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya eneo la kujenga hospitali ya wilaya. Fedha hizo tunategemea kwamba tutakapozitoa zitakuwa ni pamoja na kusafisha eneo, kwa maana kufanya leveling na kuondoa kila aina ya kisichotakiwa site, lakini pia kujenga fence kwa ajili ya eneo hilo. Kimsingi hatukuwa na fedha yoyote ya kujenga hospitali ya wilaya. Na hata mkiangalia bajeti yetu kwa fedha ambayo nimesema ilitengwa milioni 710, kwa fedha aliyotupa rais jana, Mheshimiwa Rais, ni zaidi ya mara 2.5. Kwa hiyo kama halmashauri ingesema kwamba itajenga hospitali yenyewe kwa fedha zake, ina maana tungehitaji miaka 2.5 ili tuweze kujenga hospitali. Lakini hata kwa fedha ambayo tulikuwa tumetenga kwa ajili ya kufanya maandalizi ya awali ya ujenzi wa hospitali milioni 250, ukilinganisha na bilioni 1.5, ina maana manispaa ya Ubungo ingechukua miaka 6 kupata fedha ya ujenzi wa hospitali. Nimeona niliweke wazi ili ndugu waandishi pamoja na wananchi wote wafahamu kwamba manispaa haikuwa na fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Ni vyema likakaa wazi na mkaelewa. Kwa hiyo narudia shukrani zangu kwamba manispaa tusingeweza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hekima kubwa aliyoitumia.
Kwanza nimefurahi sana Makonda, umeomba hospitali ya wilaya Ubungo, unaomba bilioni 1.5, nitazitoa ijengwe hospitali. Hatuwezi tukawaacha wananchi wa Ubungo wateseke. Wakitaka kutekeleza na kutibiwa waende mpaka wilaya za jirani. Hapana, tunajenga hospitali ya wilaya ya Ubungo. Ubungo oye! Waziri wa TAMISEMI yuko wapi? Haya, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tafuta hela hizo, peleka zianze kujenga hospitali ya wilaya Ubungo. Mheshimiwa Makonda, naona hutanidai tena. Ubungo oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.